Hapa ndo kwa mganga Makokoto.
Hao bodaboda nao malaya tu. Kuoga.
Na mavazi unayovaa mdogo wangu hayaniridhishi.
Mavazi?
Yanaonekana ni maeneo haya haya kabisa.
Tuongea nini mimi na wewe?
Ah, kaka.
Naam kaka.
Ah, samahani kaka kidogo.
Naam.
Kidogo.
Sawa.
Ah, kaka, unajua kwa nini nimekuita hapa?
Sijui, sababu hata mimi mwenyewe nashangaa mbona umeniita.
Ni kweli kaka, lakini kuna jambo muhimu sana ambalo wewe kama kaka mkubwa umelifumbia macho.
Jambo? Jambo gani hilo kaka, ambalo mimi kama kaka mkubwa nimelifumbia macho?
Ah, kaka, toka wazazi wetu wafariki nimekuwa simuelewi kabisa dada Janet.
Umuelewi dada Janet? Umuelewi kivipi?
Mavazi yake hayaeleweki, kiufupi ananichanganya.
Ni kweli, lakini pia mimi ananichanganya sana.
Naomba umwambie, maana kwa hali hii sidhani kama kuna mahari pale.
Sawa mdogo wangu, nitalifanyia kazi, ondoa shaka kabisa.
Sawa kaka.
Shoga yangu, mimi naona kama umefika. Acha tu nikuache, mimi niende zangu alikonituma mama.
Basi sawa, acha mimi nikachote maji.
Mambo mtoto mzuri.
Poa.
Wewe unaonekana uko sawa, shida ni nini?
Wewe kama kuna la kuongea ongea, na kama huna usinipotezee muda wangu.
Najua Machuchu, siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu katika hali ulionayo unaonekana mtu mwenye hasira. Siwezi kuongea kitu chochote kwa sasa. Ukiwa kwenye hali kama hiyo, halafu mbona ni kama umekasirikia?
We kaka, tafadhali tuheshimiane. Kuanzia sasa ninachotaka sasa hii usinitafute tena, na popote ukiniona jifanye kama hunijui. Mbwa wewe.
Machuchu, umenifikisha mahali kama hapo?
Ah, kwenda.
Sawa tu.
Mambo. Nifungie tomato tatu na vitunguu viwili. Asante.
Mambo. Saidie na ndizi za kuku. Yaani siamini. Sitakubali. Maana yule msichana ni mrembo sana. Ama ni ile siku paka akanishika na yule msichana. Siamini. Itabidi niende kwa mtaalamu ili niweze kumpata. Maana msichana ni mrembo sana. Yaani ni mrembo, siamini. Lazima nisafiri Niende kijijini kwa babu.
Ah, shoga yangu mambo.
Poa shoga yangu, vipi hali?
Safi. Ya shoga yangu umenenepeana, kwani nipata mzungu ni?
Mimi na mzungu wapi na wapi? Nikujituma tu shughuli mbili tatu.
Ila mjini kunajua kukulea. Shoga yangu. Haya, tuende nyumbani basi. Nimepitia sokoni kununua mazagazaga. Tukapike tu ila ama wasemaje shoga yangu?
Ah, shoga yangu, kuna sehemu napitia mara moja. Kama nitakuwa narudi nitapitia na kwako.
Sawa basi, baadaye.
Sawa.
Mambo malaika.
Poa.
Uko na sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni. Unaitwa nani?
Naitwa Kazi.
Wow, jina zuri sana Kazi. Mimi naitwa Tiger.
Nashukuru kukufahamu.
Kazi, kwanza nianze samahani kwa sababu unachoka. Pili, nilikuwa na hamu ya kuongea na wewe kwa sababu nilikuona sokoni, lakini bahati mbaya nilitoka machoni.
Alafu kunitafuta huko kote, lengo hasa ilikuwa ni nini?
Mbona ni kama hutaki kunisikiliza? Sawa, nyakati zinabadilika. Acha nikuache, tutaongea tena siku nyingine.
Sio lazima hata siku nyingine tuongee. Ala.
Ah, Kazi.
Poa, mzima. Kwani ulikuwa unaenda wapi shoga yangu?
Ah, shoga yangu, nilikuwa natembea tembea tu.
Kama ulikuwa huna pahali kwa kwenda, basi nje kupatia umbea moto moto. Mwanzo wanikereketa, waniwasha.
Sawa.
Siku na siku nilikuwa naenda kukina kazi. Nilikutana na mwanaume hapo njiani. Si kanitongoza.
Hakutongoza?
Eh, kanitongoza. Mwanzo mwanaume mwenyewe mzuri. Ndio kanitongoza. Mwanzo mwanaume mwenyewe boda boda.
Hao boda boda nao malaya tu. Koga.
Mimi nilimkuta hapo njiani hapo, nilikuwa nikienda dukani. Nikamkuta alikuwa anapeleka pikipiki lake lilikuwa limesha mafuta. Sasa mwenyewe mwanaume mwenyewe anaonekana kama maskini lakini vile mzuri.
Pale jirani kulikuja wageni. Kuna mvulana Nilimpenda lakini sijui nitamwanzia wapi.
Mvulana mzuri. Shoga yangu wewe nawe. Umeanza kupenda mpaka majirani.
Janet mdogo wangu.
Abe kaka.
Njoo kidogo. Naenda ukachukue kiti uje hapa, niko na mazungumzo na wewe.
Sawa kaka.
Janet mdogo wangu.
Naam kaka.
Nimekuita hapa jana, kuna jambo nataka. Kabla nikwambie, huu Rena umemwona akienda wapi?
Tokea asubuhi sijamuona, hata sijui kama ameenda wapi.
Sawa. Kuna jambo nataka kuzungumzia kuhusu tabia zako. Kwanza tuanze na mavazi unayovaa. Mdogo wangu, hayaniridhishi.
Mavazi?
Nikiwa naongea, kaa kimya. Mimi hapa ndio mkubwa, na kama hutaacha hizi tabia zako, hapa nyumbani utapaona pachungu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sema umenielewa, halafu mwisho wa siku nione umevaa hivi tena, utajua mimi ni nani.
Sawa.
Sema sawa, lakini ujue ni hivyo. Sitaki upumbavu kwenye boma hili.
Jamaa, unaelewa msichana vile ni mrembo, ila ni vile wenyewe tu sio rika letu.
Mambo haya yalipitwa na wakati. Mimi yule namweza vizuri sana yule.
Huyu jamaa ni mtoto kweli, yaani akili yake inafikiria msichana yule na ukubwa wake anaweza kuendelea nayo. Acha mambo yako bwana.
Mambo dada.
Poa.
Safi. Dada, dada. Samahani mara moja. Njoo.
Naam kaka.
Samahani dada, kuna mzee namtafuta. Sasa alivyonielekeza kwa simu, sijui kama ni njia hii hii ama hii, yaani kiufupi, yani sijui kama ni njia ipi. Kulingana na venye amenieleza, inaonekana ni maeneo haya haya kabisa. Na mbaya zaidi, simu yangu imeisha salio, ndo nazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Oh, pole sana kaka.
Asante.
Umesema unamtafuta mzee. Mzee yupi? Na anaitwa nani? Maana mimi mtaji.
Huyu anaitwa Mzee Bosco. Nasikia ni maarufu sana huu mtaa.
Oh, Mzee Bosco.
Ndiyo, Mzee Bosco.
Namfahamu huyo mzee. Unaona njia iliyopitia?
Njia hii hapa.
Eh, nyumba ya kwanza, ya pili, hiyo ya tatu tu anaishi hapa.
Oh, asante sana dada. Lakini sisi ni binadamu. Kama leo umeweza kunisaidia, hata kesho ukija kwetu naweza kukusaidia. Mimi naitwa John. Sijui kama wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Matilda.
Oh, Matilda. Asante kwa kukufahamu.
Karibu sana kijijini kaka.
Sawa.
Nimekuja kwako niponye mganga. Wacha. Ai. Nimekuja kwako. Ai. Nimekuja kwako niponye mganga. Mama ya. Aya. Kuja kwa wingi, kuja kwa wingi. Aya.
Hapa ndo nyumbani kwa mganga Makokoto.
Oh, basi mbishie kama hayupo.
Babu! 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 Anaonekana hayuko, yuko kwenye kilinge chake.
Oh, basi twende huko tukamwangalie.
Aya, aya. Aya. Akulu, aya. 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 Akulu, aya. Wacha. Aya.
Hodi. Hodi mganga Makokoto.
Karibuni vijana.
Hodi.
Karibuni. Karibuni vijana.
Mzee wangu, nimekuja na rafiki yangu hapa, yuko na matatizo, naomba umsaidie.
Mimi ndo mganga Makokoto na nimefanya kazi muda mrefu, na kuhusu tatizo la huyu kijana mimi nimelijua. Kijana, wewe tatizo lako limekwisha. Hapa ndo kwa mganga Makokoto.
Nashukuru sana mganga. Kile nitakachomwambia anisikilize.
Ondoa shaka kijana, hapa ndo kwa mganga Makokoto.
Pia kumpenda, lakini anajifanya mjuaji sana.
Hapo umefika kwa mganga Makokoto, tatizo lako limekwisha. Mimi nitakupa dawa, na dawa hii iko na masharti. Je, utayaweza masharti yangu kijana?
Nitayaweza babu, ndio maana nimefika kwako.
Kijana, shika hii dawa. Dawa hii iko na masharti. Masharti yake, asubuhi ukiamka, kabla hujapiga mswaki, upate maji ya baridi, uweke hiyo dawa hapo ndani, kisha baadaye utaongea maneno yako yote yale mazuri unayoyataka kwenye hayo maji, alafu uende ukayaoge.
Kuelewa babu. Asante sana, nitatekeleza masharti yote ambayo umenipa.
Yeah. Sawa kijana. Sasa vijana, mmejipanga vipi?
Asante sana mganga kwa huduma yako. Lakini leo hatuko vizuri ki upande wa pesa. Acha twende tukajipange, halafu siku nyingine tutakuja ni kwa ajili ya kukulipa.
Sawa sawa, nimewaelewa vijana.
Asante sana mganga.
Mnaweza kwenda.
Asante sana.
Asante sana.
Ila muhakikishe wakati mnaenda mkivaa viatu vyenu msiangalie nyuma mpaka mfike nyumbani.
Sawa sawa.
Mzingatie hilo sharti.
Asante sana.